Best Nasso, shwari, uko vizuri?
Niambie. Niko fresh man. Niko poa.
Mimi sijawahi kupata jibu la maswali yangu kadhaa, ikiwemo swali la tumesikiliza wimbo wa Mamu wa Dar.
Aha. Yeah.
Sisi binafsi tunajuaga kwamba mtu mjanja anatoka Dar es Salaam, na mabinti wengi walikuwaga, ukisikia story ya mtu katoroshwa, anatoroshwa kutoka mkoani kuja Dar es Salaam, lakini imekuwa a bit different kwa Mamu wa Dar.
Ndio mjini, yeah. Ndio.
Yeye alikuwa anaishi Dar, mjanja wa Dar, lakini alitolewa Dar na mwanaume alimpenda akampeleka Mwanza. Hii story ilikuwaje hii?
Mapenzi hayana ujanja. Mapenzi ni yanaweza kuangukia mtu yoyote, yakamfanya mtu yoyote akaishi kwenye mazingira yoyote bila kutaraji yeye ni nani, ana kitu gani hivyo. Ndio ilivyotokea kwa Mamu wa Dar hapa. Huwezi kuzungumzia ujanja ndani ya love. Tayari alikuwa ameshafika sehemu akaona huyu ni mtu sahihi, kwa hiyo aliyomtokea mtu yoyote anaweza kufanya. Yeah.
Okay. Hii ni story ya kweli ya mshikaji wako, mtu wako wa karibu ama ambaye unamjua?
Yeah, ni story ya kweli kabisa, ni ya mama wa rafiki yangu. Kuna mama mmoja anaishi Mabibo hapo. Yeah, ilimkuta na yule alikuwa ni mtu wa Tanga yeye. Ingawa Dar es Salaam aliishi, akakuwa hapo na akapatia hapo mchumba. Kwa hiyo ni mama huyo na nilifanya hiyo story kwa sababu yake. Yeah.
Kika.
Yes.
Ibada ya SMS nyingi za washikaji wanakubali sana kitu ambacho Best Nasso anafanya na ni kitu kikubwa sana unajua. Best Nasso, mimi nataka kufahamu toka umeanza career yako mpaka sasa hivi tukihesabu inakuwa ni miaka mingapi ya Best Nasso ndani ya game?
Yeah. Mimi rasmi kabisa nimeanza kusikika 2007 mwishoni. Yes, wimbo wangu wa kwanza ambao watu wameufahamu unaitwa Tumaringa.
2007 pale. Oh, yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo nashukuru Mungu nimepambana mpaka hii leo.
Definitely.
Yeah.
Kubwa sana. 2007 mpaka sasa hivi wakatokea wengi, wengine wakaacha wakafanyaje mpaka sasa hivi consistency.
Yeah.
Hongera sana, kubwa sana.
Asante, asante sana.
Sawa. Tukisikiliza nyimbo zako nyingi, kuna jina moja ambalo ukitaja historia pia ya Best Nasso huwezi kuliacha.
Aha.
Kayombo Doctor.
Yeah.
Limesikika sana mule ndani. Rest in peace. Mungu ampumzishe mahali pema.
Yeah.
Nataka kufahamu baada ya kifo cha Kayombo Doctor, rest in peace, nini kilitokea kwenye career yako?
Hamna kilichotokea. Yeye alikuwa ni moja ya support yangu, mshauri, alinibeba kwa kila engo. Alikuwa ni kama baba yangu. Kazi ya Mungu haina makosa, amekwenda, lakini alichokiacha ni kwamba ameacha mapambano yanaendelea na ameacha kijana ambaye hajahitaji kumwangusha, ndio maana yupo mpaka leo.
Definitely.
Yeah.
Hakika conversation nyingi katikati hapa zilikuwa na story nyingi sana. Leo sasa yuko hapa mfalme mwenyewe mwenyewe Mitikasi, na mara nyingi sana amekuwa akiongea kupitia mitandao yake ya kijamii. Leo yupo live kabisa kupitia ndani ya Bongo FM.
Yeah.
Kila kitu aliniambia bwana Codex, mimi nakuja hapo na kila kitu kitasemwa. Hiyo minongono minongono, story za kila siku, chakatu chaka imefanya hivi, chakatu chaka imefanya hivi.
Yes. Tunazima.
Leo King naingia hapo mwenyewe kukata huo upepo wa chakatu chaka.
Yeah, ni kweli.
Nataka tuanzie nyuma kidogo Best Nasso, kwa sababu hiki kitu kila mtu anakiongea kwa mtazamo wake. Ubaya ni wengine hawajawahi hata kushiriki wala hawafahamu zaidi ya baadhi ya presenters, lakini akikaa kwenye mic anajaribu kuiongea, haya anaiponda anaivyoijua yeye.
Ndio. Yeah. Anaiongelea anavyojua.
Sisi ambao tulipata bahati kidogo ya kusogea sogea tunaelewa nini kinaendelea.
Yeah.
Kwa faida ya wengi, Best Nasso, nataka tuizungumzie leo hii show za Chaka tu Chaka.
Kwanza kabisa niwaambie tu ni show nzuri, ni show kama show nyingine, lakini uzuri wa zile show ni kwamba wewe unawafikia wale mashabiki.
Yeah.
Unajua Tanzania ina watu wengi, tuko milioni 60 sijui na ngapi.
Yeah.
Ukiangalia kwa Dar es Salaam tu ni uongo. Kuna Watanzania wengi ambao wanawamisi wasanii wao, wanamisi burudani.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunaenda tunawafuata. Mazingira si kesi, kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo nchi yetu imepiga hatua kwa ukubwa wake, kuna mazingira lazima yawe mengine bado ni ya kawaida. Yaani huwezi kuilinganisha Tanzania labda na Marekani. Kama Marekani huwezi kukuta kijiji kama hicho au mazingira kama yale, kumbi kama ile hivyo. Kwa hiyo tunaishi kulingana na mazingira. Kwa hiyo Chaka tu Chaka ni show nzuri, lakini show zenye pesa kuliko ambavyo wao wanazichukulia.
Oh.
Ni show ambazo zinaweza kushinda show za mjini nyingi tu.
Wewe.
Yes, ndio maana unaona wafanya Chaka tu Chaka wote Hakuna mtu ambaye akifanya chaka tu chaka au anafanya ukakuta analialia njaa au ana maisha magumu.
Tukibaki kwenye pesa, sorry kidogo Noe, tukibaki hapo kwenye pesa, viingilio mara nyingi vinakuwaga 2000, 3000, 4000 mpaka 5000 pale.
Yeah.
Kwa experience yangu naonaga inakuwa hivyo. Sasa kwa msanii kwa rate ya kawaida tu anaweza kutengeneza mpaka shilingi ngapi kwa kiingilio hicho?
Kwanza hiyo kiingilio mwisho 5,000 ni uongo. Kuna show nyingi kiingilio ni unaanzia 15,000, 10,000, 7,000.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo viingilio vya chaka tu chaka kikienda sana 20,000.
Yeah.
Ehe, lakini watu wanapata na show zinakuwa nyingi. Unajua mfano show za mjini, kuna show nyingi ambazo zinaweza zikawa pengine zina kiingilio kikubwa ndio, lakini angalia watu wako wangapi na uangalie huyo alioandaa show yeye amewalipa hao wasanii shilingi ngapi. Unakuta kiingilio kikubwa lakini msanii analipwa 300,000 500. Akienda sana analipwa 800,000 milioni.
Yeah.
Wakati kijijini unaweza kufanya show yako yani kukunja milioni 4, 5, 3 peke yako ni kitu cha kawaida ambayo haina chawa wanasema, yes,
Wewe Best Nasso. Huh? Yeah.
Yeah.
haina mtu wa pembeni wa katikati. Kwa hiyo mara nyingi niseme watu wengi wanaotengeneza chaka tu chaka kuwa mbaya ni wale ambao wanajua kabisa wasanii wao ama wasanii wakifanya chaka tu chaka watawakosa kwenye ile michongo yao wanayobana kila siku. Kwa wanajaribu kuwatisha kwamba kule zile ni unapofanya zile tayari ni zile ni local show. Kwa hiyo kama ni local ukifanya na wewe brandi unaua, unakuwa tena ni msanii wa kawaida. Lakini sivyo. Ukiangalia nchi kama Uganda mara nyingi inatolea mfano kwa sababu wasanii wake wengi wanafanya chaka tu chaka. Ni pamoja na kwamba sisi tunafanya vizuri, lakini mpaka leo wasanii wa Uganda wengi wanatuzidi mafanikio kwa sababu wanapiga chaka tu chaka. Yeah.
Okay. Kuna vitu vingi sana huwa unazungumza kuhusiana na muziki na namna ambavyo unafanya kazi zako.
Yeah.
Kama sikosei, niliwahi kunukuu moja ya kauli ambayo ulishawahi kuzungumza kwenye interview ukisema kwamba wewe ni kama mfalme wa Bongo Flava. Yes, wao wengine waliopo, ufalme sio kuwepo muda mrefu.
Hapana, mimi sio mfalme wa Bongo Flava. Kama nilisema basi niliteleza.
Uliteleza.
Yeah, mimi ni mfalme wa chaka tu chaka.
Mfalme wa chaka tu
Naam.
Na
chaka.
Iwekwe sawa.
nadhani pia sikuisema hii, nilipewa na watu baada ya kuona nastahili.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi ni mfalme wa chaka tu chaka.
Wewe ni mfalme wa chaka tu chaka, maanake watu wote ambao wanafanya chaka tu chaka wewe umewazidi maradufu ya wao wanavyofanya.
Yes.
Nataka uniambie kitu gani kina kliki kwenye akili yako unaposikia msanii anabedha kuhusiana na wasanii wa zamani, hasa ambao wanasema kwamba bwana nyie mmeishiwa na ndio maana mnakimbilia show za chaka tu chaka.
Kwanza kabisa mimi wanapokuwa wanasema na kuwa tu kama nimekutana na maneno mengine ambayo hayanitetelesha, hayanishtui. Yaani hakuna kitu chochote ninaposikia mtu ameongea pap pengine kinashtua moyo wangu au kinafanyaje, hapana. Mimi naona ni watu wasiojitambua ndio watu wanaweza kuongea hivyo, kwa sababu mimi naijua faida ya chaka tu chaka. Unajua raha ya ngoma uicheze, si ndio?
Yeah.
Ndio utajua utamu wake. Kwa hiyo asiyojua hajui. Lakini mtu mara nyingi pia watu wengi ambao ni pengine ni artist wanaongea haya, wengi wao huwa hawaendi kufanya hizo chaka tu chaka kwa sababu wanajua wakienda hakuna watakachokipata. Yaani kuna wasanii ambao hawajafika kwenye hizo chaka, ila Dar es Salaam wanafahamika. Kwa hiyo pia wao wako mstari wa mbele kuiponda chaka tu chaka. Ukiona mwanamuziki anafanya chaka tu chaka, huyo ni mwanamuziki mkubwa, manake ameshafika kila chocho. Kufika kule sio rahisi. Yaani ili ufike basi jua umefanya kazi kubwa.
Ni kweli.
Alafu hakuna watu wanabagua kama watu wa chaka tu chaka.
Ah.
Wanabagua sana. Unajua Dar es Salaam hapo unaweza ukaita msanii yoyote yule wakaja, lakini chaka tu chaka kuna msanii ukiambia wewe ana fulani nataka kumleta, nakwambia huyo hatutapata hela, watu hawamuelewi.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kuna tulikuwa tunazungumza kuhusiana na muziki wa zamani na the way ambavyo wasanii mlikuwa mna uwezo wa kuwatumia waigizaji kwenye kazi zenu, wakaonekana na wakaifanya hiyo video kuwa nzuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Wewe umeshamtumia mtu kama Aunty Ezekiel kwenye ngoma yako anarudi kijijini.
Anti.
Natamani kufahamu namna gani mlikuwa mna approach ya watu kuonekana kwenye video zenu, kwa sababu kwa sasa hivi ni ngumu kuwaona kwenye video za wasanii unless awe mshikaji wako wa karibu.
Hapana. Hata sasa hivi inawezekana. Ni kwamba tu unajua unapofanya kitu wewe unayemtaka huyo mtu tayari umeshajua mimi hiki nilichokifanya huyu anakaa ama anafiti hapa.
Kwa hiyo wengi sasa hivi ukiangalia ngoma nyingi haziwahitaji hawa watu, kwa sababu ngoma za story kwanza zimekuwa kama hazipo, na kama zipo zimekuwa chache, na kama ni chache basi kuna namna story zilivyo, unaona kabisa hata nikiweka mwigizaji hapa nikamlipa pengine nitakuwa sijafanya kitu.
Mm.
Umeona? Alafu ukiangalia pia watu waigizaji ni wengi na video hizo zinatoka. Kuna wakati mwingine tunaangalia video unaona wakina Full Tank wale wakina nani waigizaji wanafanya. Kwa hiyo bado hizo zinaendelea, ila ni kulingana na wakati na nyimbo zenyewe zilizopo. Sio nyingi za zilizokuwa zinahitaji waigizaji kama ambavyo ilikuwa zamani.
Mm.
Unajua zamani wasanii wengi walikuwa wanaimba ujumbe ujumbe. Kwa hiyo waigizaji walikuwa wanapata nafasi kubwa sana ya kutumika.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Sawa, Best Nasso, mi nataka kufahamu kuhusiana na ngoma moja. Ngoma kwangu inabaki kuendelea kuwa classic sana kulingana na story yake. Kuna mkwaju unaita Tulisa.
Tulisa.
Na nataka kufahamu ile story ambayo iliimba mule ndani inakuhusu kwa namna moja au nyingine?
Ya, ile ilinihusu kwa kiasi kikubwa, ingawa kuna baadhi ya vitu unaongeza kama artist.
Yeah.
Mfano ile kusema ni Tulisa nimeoa nimefanya, ile haikuwa hivyo.
Yeah.
Lakini mi mama yangu hakunilea kwa muda mrefu sana, aliniacha nikiwa nanyonya, nimekuja kumfahamu nikiwa na miaka kama 18 hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nilimiss kwa muda mrefu.
Yeah.
Ilikuwa ni moja ya ngoma zangu za mwanzo kabisa wakati naanza kuandika muziki, kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho kipo kabisa kwenye maisha yangu.
Definitely. Ndio. Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sawa, na nataka kufahamu sasa, wakati ule magoma kama hivyo ndio yanalia ya moto kinoma noma kwenye media na sehemu mbalimbali. Show za kutoka nje sasa, Best Nasso, zilikuwa vipi? Na kwa wakati ule nilikuwa naona ni wa kwanza kwanza wale ambao walikuwa wana penetrate kutoka kwenye mipaka ya Tanzania.
Yeah, zilikuwepo na nimefanya, nashukuru ni mmoja ya wasanii waliofanya fanya hizo nimefanya. Nimejaribu, nimefanya DRC, nimefanya baadhi ya visemsem pia kama Nairobi, nimefanya Uganda, baadhi ya maeneo. Kwa hiyo nashukuru, lakini pia nimeenda Mozambiki pia, baadhi ya maeneo nimefanya.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru kwa wakati ule nimefanya nilichoweza kufanya, hata kama sijaenda kwa ukubwa ama sehemu kubwa sana ya nje ya nchi yangu, lakini nilijaribu kufanya kwa kipindi hicho.
Mm. Mm. Okay. Ulikuwa una karibu.